Mzee babu. Vipi?
Fresh mwanangu.
Shwari?
Shwari shwari, naona kama kawa.
Kama kawa, eh?
Kwa huku bwana tunapunga punga upepo kidogo.
Kama surprise hivi. Wewe unachiliki kule? Kwenu kule.
Umeona nimechilia hapa. Sasa ndugu yangu, mimi naomba nikwambie kitu kimoja. Sasa ndugu yangu, naomba nikuulize kitu. Hivi jana katika masikio yako yani kusikia purukushani hivi kelele kelele yani nyingi?
Jana.
Night. Yani kelele kelele purukushani yani unajua zile bu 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 maukuta kugonga gonga kusikia jana?
Mwizi wewe. Sikusikia ndugu yangu. Wewe unanijuaga mimi nikilala. Ila kuna muda kama kwani ilikuwaje?
Sio mwizi ndugu yangu. Yani jana mpaka ujue mpaka kuna muda nilikuwa kama nahisi kufa hivi.
Bali.
Yani mambo fulani hivi nilipewa mambo jana, yani vitu fulani hivi ambavyo wewe katika maisha yako sidhani kama wewe umepewa hivyo. Ndio maana nakuuliza hujasikia kelele ngwe wanje maukuta napigwa pigwa vipi hujasikia jana?
Bwana, tatizo milango bwana nikilala. Ndio yule yule wa
Mfupi ana balaa.
bwana.
Mfupi ana balaa ndugu yangu. Sema leo nakufa. Nakufa kila nikitafuta sehemu ya kushika sipaoni, kila nikitafuta sehemu ya kushika ndo maana maukuta alikuwa analialia. Huwa ana mambo.
Ana vitu.
Ana mambo.
Kafunga.
Akianza kucharaza uno sasa.
Afupi wake vile.
Usimdharau leo kama una mfupi ukajua labda ile hamna kitu. Mwepesi. Unajua basikeli ile ikiwa ngumu ngumu kwenye nini ile nini nyororo ile.
Hiyo nyororo.
Unapiga ile ukizungusha hivi na kuwa laini. Sasa ndio yule mzungusho wake ndugu yangu. Mzungusho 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 mpaka kelele. Sema mwanangu nalala vibaya kweli. Ila jana nimemkomoa vibaya mno. Yaani nimemchosha chosha.
Bwana. Kama umefaidi mwanangu.
Sio, yani sio kitoto. Sio kitoto ndugu yangu. Yaani nimemkomoa vibaya, yani hapo yenyewe alipo ndani naisika amechoka.
Choka oi.
Kalala kama wale mambo yale ya kilinzi yale ya uzunguni yale kishalishwa analala tu. Ndio nilivyomkomoa.
Du.
Sijamchelewesha huko. Kamera ulimi nje.
Bwana.
Na hivi kafupi.
Wazia.
Ndugu yangu yani kama kimbwa kitoto.
Usisahau kumwambia na unapokoroma. Kaa gari bovu inapanda mlima. Una hema juu juu, pumzi huna mwanaume wewe. Na usisahau pia kumkumbusha kwamba unalia, unalia baba unalia. Lo, mshenzi mkubwa wewe, mwanaume mzima una haya, uoni vibaya. Na ndio maana sishangai, maana unalialia sana. Mpuuzi wewe. Kazi ukabadhani kuongea tu mambo ya watu. Unakaba wewe. Ndio ni kiuno kigumu kama ile gari imekata center board. Mshenzi wewe ovyo. Ndio maana sishangai, yaani unalialia sana.
Ndo maneno yake hayo. Usimuona yani mwenyewe anakupa ukweli kwamba jana nilichomfanya sio poa yani. Yeye mwenyewe anaelewa balaa ulifanya jana. Ndio maana hapo anakuambia yani ameongeza utamu yani kukwambia utamu ndugu yangu. Sema acha kulala sana. Nilichomfanya jana Mungu mwenyewe shahidi jamaa.
Kumbe ndugu yangu unaliaga eh?
Mimi kama yeye jana ujue alikuwa analia, ujue anakurupuka, anapiga ukuta, anapiga ukuta jana. Jana nimemchosha vibaya mno, mno. Umeona bwana? Yaani mpaka anakoroma.
Ule ufupi wote mwanangu bado wewe unalia.